Nisome nisisome? Nisome nisisome? Nisome nisisome?
Naona ni kama hauna masikio.
Finance Bill section 2824 paragraph 1.24. Kwanza, bei ya mkate inafaa iwe 20 bob. Bei ya mafuta ya kupika, sababu mafuta ndio tunatumia sana sisi. Hatuna diabetes, hatuna ugonjwa ya kuhara. Mafuta ya kupika 10 liters kuanzia next month itakuwa 200 shillings. Bei ya sikari, sababu sikari tunakunywa sana, sikari kilo moja itakuwa shilingi 150. Sisi tunaambia serikali ya Mheshimiwa William Ruto, advisors wanakuadvise wanataka kuua Wakenya.
My God.
Mimi niko ready. Ulisema pesa ina mature kwa account. Ikisha mature nipatie yangu niende Uganda. Kwani ukiwa na 1,000 uko na milioni 1. Wewe ni bilionea.
Unajuaje?
Mimi naongea na Ndindi Nyoro, naongea na mtu kama Oscar Sudi, naongea na mtu kama Farouk Kibet. Hao ni wanaume na ni Wakenya wenye tunawajua.
Sio kusema
Ndindi Nyoro, Farouk Kibet, Kimani Ichung'wah, Advice President. Vice President. Hapa kuna Gachagua, nitakupiga kofi.
Pole pole pole.
Idiot, criminal thief. Criminal thief, criminal.
My God.
Tafadhali, hii bill ni kubwa sana kuliko sisi. Kama tulikosea mtu kama wa Kenya, Mheshimiwa William Ruto atusamee.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga yako imepita.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Zakayo.
Zakayo ni jina, hakuna problem.
Ni sawa, lakini usijaribu kupigwa picha ingine.
Sisi wote ni marafiki.
Pia mi najua. Cheka tu, lakini next time na Nyoro yangu z.
Nakuja kupigia nani kelele?
Hati kelele. Zakayo uko na mchezo.
Sasa wewe unalalamika kama na
Umebishana sana, unataka kupigwa ingine uone.
Hapana, hapana.
Kimbikimbi, unaendaga kanisa gani?
Hii kanisa imekuwa kama sakatwambla. Hatujui ni ya devil worship, ni ya was was ama ni ya hand wash ama ni ya handkerchief. Ingia huko unanyimwa chakula, unawekwa mapepo, unafunga kukula.
Na wewe mama, unaendaga kanisa gani?
Mimi ni mtu ya Seventh Day Adventist.
Umesema
Afadhali ni mtu ya Seventh Day Adventist.